Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na tuko na exclusive interview na Abdi Banda, mchezaji huyu ambaye ana historia ndefu kidogo ama fupi kidogo katika soka lake, lakini historia imekuwa imejengwa vizuri kabisa kutokana na ametoka Coastal Union, akaja Simba, akaja Baroka, then akaenda Highland Park, sasa yuko na matarajio ya kwenda TS Galaxy. Habari yako?
Nzuri tu sijui.
Nzuri kabisa. Kwanza kabisa, toka umerejea Bongo, umelionaje soka la Bongo?
No, toka nimerejea naona soka la Bongo limekuwa vizuri, naona TFF wamejipanga vizuri, wanaendesha ligi vizuri, japokuwa changamoto zipo ndogo ndogo, lakini kwenye kutaja sifa za TFF changamoto tusipende kuzitaja kwa sababu tutakuwa tunarudi nyuma tena.
Timu ya taifa juzi kati ilicheza na Burundi mchezo wa kirafiki, lakini haukuwepo kwenye kikosi ama kikosi cha kwanza ambacho kilichezea, hata benchi pia haukuwepo. Hii kwako ulipokeaje?
No, sikuipokea vibaya kwa sababu kabla timu ya taifa haijaitwa, mwezi mmoja kabla nilipata majeruhi kabla ya kumalizia ligi ya South Africa. Kwa hiyo nilikuwa nipo katika majeruhi. Kwa haikuniumiza, japokuwa mimi kama mchezaji napenda kuwa kuitumikia taifa langu, napenda kuitumikia timu ya taifa. Kwa hiyo iliniumiza kwa kuwa kwamba nina majeraha siwezi kucheza timu ya taifa, lakini haikuniumiza kwamba kwa sababu gani sikuitwa, kwa sababu sababu nilikuwa nazijua.
Na vipi kuhusiana na mchezo ule uliutazama, nadhani ukaona jinsi ambavyo Tanzania walipambana kweli kupata matokeo mazuri, lakini Mungu si Athumani, Burundi wakabarikiwa na tokeo zuri kwao zaidi. Ulionaje mchezo ule, unauzungumziaje?
No, tulicheza mchezo mzuri, tulitengeneza nafasi nyingi, lakini mwisho wa siku hata ucheze mpira mzuri kiasi gani ukiwa hauna matokeo huwezi kusema ulicheza mpira mzuri, kwa sababu mwisho wa siku watu wanachoangalia ni kufunga, sio kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo unaweza ukaenda na plani ya kusema nacheza mpira mzuri na ukapata matokeo, na unaweza ukaenda na plani ya kusema nacheza mpira wowote ili mradi tupate matokeo. Tulicheza vizuri tukupata matokeo, kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tulicheza vizuri. Kwa hiyo lazima tuangalie ni wapi hatukufanya vizuri, kwa nini hatukufunga goli. Kwa sababu mwisho wa siku mpira ni kuingiza mpira kwenye nyavu. Kama hatukuingiza hatuwezi kusema tuna timu nzuri. Kwa hiyo lakini kwa kuwa namwamini mwalimu wa timu ya taifa, naamini TFF wamejipanga, naamini Watanzania tumeanza kuisupport timu, tutafanya vizuri katika mechi inayokuja na Tunisia.
Na Watanzania wangependa kufahamu nini hasa kimekuleta nyumbani? Je, ni dirisha la usajili limefunguliwa ama mpo mapumzikoni huko South Africa, ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea kikakufanya ukarudi nyumbani Tanzania?
Kwanza mimi nilirudi nyumbani kwa sababu ya mapumziko ya muda mfupi ya wiki 3 kama wiki 4, lakini baada ya kuja huku ikawa ndo kuna zile pesa za kusema kwamba Highland Park imeuzwa kwa mdhamini mpya ambaye ni TS Galaxy. Kwa hiyo ile pia ilifanya mpaka sasa mimi niwepo mpaka sasa hivi, kwa sababu unaposema Highland Park imeuzwa maana yake kwamba lazima bosi wa timu mpya akutane na agent waelewane mambo ya mkataba wangu ambao nilikuwa nimeingia na Highland Park. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi kimefanya niwe nyumbani, na muda si mrefu nitaondoka kwa sababu namsikilizia tu agent wamefikia wapi.
Je, hauna matarajio yoyote ya kucheza ligi kutoka hapa barani Afrika? Tunajua umecheza hapa Tanzania, umecheza Afrika, huko South Africa na umeona mengi. Je, hauna mpango kutoka nje ya Afrika?
No, nina mpango huo, lakini mwisho wa siku kila kitu nimeachia management yangu ifanye hiyo kazi, kwa sababu mimi kama mimi siwezi kufanya kazi mbili, kwamba nianze kutafuta timu nianze kucheza mpira, no. Kwa hiyo management ndio inafanya kazi. Lakini kwa kusema kwamba malengo ya kwenda kucheza nje, hayo ninayo, na kila mtu anayo kama mchezaji mpira ana malengo ya kwenda kucheza nje. Na mimi malengo yangu mpaka nimaliza career yangu ya mpira labda niende kucheza Europe. Kwa hiyo ni malengo ninayo, lakini mwisho wa siku nimeachia management kila kitu, kwa sababu niliingia nao mkataba na wao wananitafutia timu na wao wananisimamia mimi. Kwa hiyo kila kitu anacho management.
Umezungumzia suala la Europe, timu ambazo zinashiriki kule. Unadhani kwamba ni timu gani ambayo wewe ukienda unadhani kwamba itakufaa ama ilikuwa moja kati ya ndoto zako?
No, kwa sababu mimi malengo yangu ni kwenda kucheza Europe. Ya, sija mention kusema kwamba nina malengo ya kucheza timu gani, no. Malengo yangu mimi ni kwenda kucheza Europe. Kwa hiyo mimi ni kitendo cha kwenda tu kucheza Europe, iwe ni Belgium, iwe ni Sweden, iwe ni Norway, itakuwa malengo yangu yametimia. Kwa hiyo hayo mengine yatakuja baadaye, lakini malengo yangu mimi ni kwenda kucheza Europe. Kwa hiyo mimi nitacheza Europe nchi yoyote, ili mbali tu iwe ni Europe, iwe sababu bara nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo mimi malengo yangu ni kucheza Europe.
Abdu, toka umetua South Africa tumepata rekodi nyingi ambazo umeziweka za magoli tofauti tofauti. Je, yale magoli ambayo umeyapata ni kutokana na historia ambayo ilikuwepo nyuma ya kwamba ulikuwa mchezaji mzuri toka Coastal ukaja Simba, ama kuna vitu ambavyo umevipata ugenini?
Yeah, nimejifunza vingi japokuwa nilianza toka nacheza Coastal na nikaja nikacheza Simba, lakini unapovuka stage moja kwenda nyingine kuna vitu unajifunza. Kwa sababu asikudanganye mtu kusema kwamba Ukitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima kuna vitu unakuwa unajifunza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimejifunza, na pia malengo yangu mimi ilikuwa ni siwezi kucheza ligi ya South Africa bila kufunga, kwa sababu malengo yako ni kucheza ligi ya South Africa na kufunga at least niwe katika rekodi zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikisema kwamba ni kitu ambacho labda kimetokea tu kule, hapana. Ila kule kuna vitu vingi sana wameniongeza, kwa sababu nimejifunza mpira unahitaji nini, mpira uko vipi, mpira ni biashara ya design gani. Kwa hiyo kule ndio pamenifundisha mimi hapa. Mpaka sasa hivi leo hii mimi ukiniambia kwamba ni wapi unapenda kucheza mpira, nitakwambia napenda kucheza mpira nje. Haimaanishi ni South ni wapi, lakini napenda kucheza nje ya Tanzania, kwa sababu kule ndo wanakufundisha, wanakueleza jinsi ya mpira kuwa ni biashara.
Tumekuwa tukifahamu wachezaji wengi hasa hasa wanaochezea ligi kuu Tanzania bara, wakienda nje wanapata sana shida ya lugha, mawasiliano baina ya mchezaji na mchezaji, hata wanaokuja kutoka mataifa mbalimbali wakija Tanzania kuchezea inakuwa shida. Kwako hii ulivyofika tu South Africa ulitatuaje?
No, kwa mpira lugha sio tatizo, kwa sababu lugha ya mpira dunia nzima tunaongea lugha moja, ni lugha moja. Kwa hiyo labda mtu akija na kiweza kusema lugha ni tatizo, hapana, kwa sababu tunaongea lugha ya mpira ni moja. Hata mtu aongee Kifaransa wapi, lakini mnapokuwa uwanjani lugha ni moja. Kwa changamoto ya lugha sio kweli, labda nje ya mpira inaweza kuwa ni changamoto, lakini kwa unapokuwa professional sio changamoto, kwa sababu muda mwingi unakuwa uko mwenyewe nyumbani, ukienda mazoezini. Kwa hiyo mazoezini vile vitu ambavyo vinafanywa na mwalimu, hata kama utakuwa uelewi anaongea nini, lakini unaviona anavyoonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo lugha sio tatizo. Labda kusema labda mtu anarudi kutokana na tatizo ni lugha, hapana. Na pia siwezi kubisha, sababu mimi kwa uelewa wangu labda naweza sema lugha sio tatizo, lakini kwa yule mtu siwezi kumsemea. Na kila kama amerudi kwa tatizo lake au mtu, kwa sababu changamoto ni nyingi nje. Kwa labda kama mtu amerudi na changamoto zake, na changamoto nyingine huwezi kuzisema. Kwa labda kaona tu kwamba niseme tatizo ni lugha, lakini ana changamoto labda ameshindwa kuisema.
Abdu, tumekuwa na vijana wengi ambao wanatamani kufikia ndoto zenu nyinyi kama Abdu, Samatta, Msuva na wachezaji wengine wengi, Dickson Kibabage. Je, wewe hao vijana unawaambia nini ili kufikia ndoto zao?
Kila mtu ana ndoto na bila kuwa na ndoto huwezi kufanikisha malengo yako. Lakini labda kwa mpira wetu wa Tanzania, kwa sababu vijana wengi, kwa sababu si asilimia kubwa ya Tanzania, labda asilimia 80 tunayajua maisha yetu. Maisha yetu sio mazuri, kwa sababu kuwa na ndoto, utimize ndoto zako, lazima uwe na wakala. Na kwa sio wachezaji wa Tanzania, mtu anacheza timu ndogo ni ngumu kuwa na wakala, sababu hata wa timu kubwa wenyewe za Simba na Yanga wengine hawana wakala mpaka sasa hivi. Sasa nadhani hapo ni muda mwingine labda ni jukumu la TFF kuwasaidia baadhi ya wachezaji kuwatafutia mawakala, au wao TFF ni kuwasaidia kuwapeleka nje ili baadaye ikawa faida kwa Tanzania. Lakini ukisema kwamba una ndoto alafu hauna wakala, mwisho wa siku utakuja utaishi na ndoto yako, itakuja itapotea, maisha yataenda, ndoto yako haitatimia. Lakini kama TFF inachukua jukumu la kuwasaidia vijana wengine wawapeleke, sababu kuna kama TFF ikipeleka wachezaji kwenye academy nyingine inakuwa amesaidia ndoto zake kuliko kumpa mtu hela. Yaani umemsaidia kwenye future yake kuliko ukienda ukimpa hela. Kwa hiyo TFF nao kuna muda wasaidie vijana wetu wa Tanzania, kwa sababu kama si tulipata bahati ya kupata mawakala, lakini kuna wengine bahati hiyo hawajapata. Kwa hiyo TFF atakiwa ndio chukue jukumu hilo, au wadau wa mpira wengine ambao wanajua wana uwezo wa kufanikisha malengo ya mtu fulani wachukue jukumu hilo hapo, kwa sababu mwisho wa siku ukimsaidia Mtanzania unakuja kuona faida kwenye timu ya taifa.
Swali la kizushi tu, timu gani hapa Bongo hivi sasa unaweza kuichezea? Yani yakuletea tu mkataba ambao una maslahi na wewe, Simba, Yanga, Azam ama timu yoyote tu?
No, yani mimi kwa labda nikifikia kurudi Tanzania, kwanza nitawapa nafasi kwamba Simba, kwa sababu sio kama nitawapa nafasi labda watakuwa wana hela kunipa kubwa, hapana. Ndio timu ambayo ilinifanya mpaka mimi sasa hivi najulikana, ni timu ambayo ilinifanya sasa hivi nacheza South Africa. Kwa hiyo nitawapa nafasi, lakini kama itakuwa nimewapa nafasi watakuwa kwenye timu yao sina nafasi ya kucheza, basi mimi nacheza timu nyingine yoyote. Lakini kwanza nawapa Simba nafasi, yani nawapa kama heshima, kwa sababu wao ndio wamenifanya mimi ABDI Banda kujua, watu wanijue sasa hivi, kwa sababu nilicheza Coastal kiko sijulikana, lakini nilivyocheza Simba ndio nikaonekana na wakala akanipeleka South Africa. Kwa hiyo Simba nitawapa nafasi kama timu ambayo naiheshimu, timu ambayo imenifikisha hapa nilipo. Lakini kama itakuwa sina nafasi kwao, na itakuwa maana yake itakuwa wamenipa baraka zote kwamba hauna nafasi kwenye timu yetu, kacheze timu nyingine, itakuwa sasa sio makosa yangu, itakuwa ni makosa yao, kwa hiyo nitacheza timu nyingine yoyote.
Shukrani.
Asante.
Na mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive na mchezaji huyu ambaye rekodi yake imezidi kuifanya Tanzania kupeperusha bendera yake vizuri hasa katika mataifa hayo ya Afrika Kusini. Naitwa Irene Kilango.
Nyuma ya kamera yupo Salim na hii ni Global TV.
Kimara Temboni, Dar es Salaam, anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS mkwaju 170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.